Mimi tangu kampeni hizi zimeanza nimetembea sana nchi hii. Baki mnafahamu, tangu nirudi tarehe 27 ya mwezi wa 7 nimetembea sana nchi hii. Picha za Magufuli, mabango ya Magufuli yako nchi nzima, ila Bukoba imetia fora. Bukoba imetia fora kwa mabango ya Magufuli. Mnanipata? Wamejaza mabango mji mzima ni kijani na bado wameishia kuzomewa. Ameleta watoto wa shule mkoa mzima, ameishia kuzomewa. Kwa mara ya kwanza TBC imebidi wamzimie matangazo, kwa alikuwa anazomewa na wananchi, kwa sababu watu wa Bukoba. Sisi Watanzania, Magufuli sio rais wetu wa kwanza, ni rais wetu wa tano, lakini ni rais wa kwanza kututesa namna hii, ni rais wa kwanza kutunyanyasa namna hii, ni rais wa kwanza kunyang'anya ardhi zetu namna hii. Je, watu wa Biharamulo na pori la miaka yote la Burigi, nasema uongo? Sasa hilo pori linakaribiana na Chato. Hata mie nisiyekaa mitaa hii najua alikaribiani na Chato. Amenyang'anya pori la Burigi Biharamulo, amenyang'anya Kimisi, nimetoka Karagwe. Ni unyang'anyi tupu. Wafugaji wanalia kila mahali nchi hii kwa sababu ya Magufuli. Wakulima wa kahawa kila mahali wanalia nchi hii. Wakulima wa pamba na wakorosho wanalia kila mahali nchi hii. Wakulima wa mahindi kila mahali wanalia nchi hii. Sasa na wafanyakazi wa serikali, mapolisi hawa miaka 5 hawajaongezewa mishahara hawa. Na walimu na manesi na waganga na wafanyakazi wengine wote miaka 5 hawajaongezwa mishahara kwa sababu Magufuli anajenga reli na ananunua ndege ambayo hakuna mtu yeyote anazipanda. Na anaua watu na ameua watu wengi. Hatujateswa kama ambavyo tumeteswa miaka 5 hii. Mnanipata? Sasa basi, kwenye kura ya rais, kachague kati ya huyu ambaye ametutesa namna hii, ambaye ametuumiza namna hii, ambaye amepiga watu namna hii, au mkachague yule aliyepigwa kama nyie. Mnanipata? Agano langu na Watanzania, agano langu na wananchi wa Biharamulo ni hivi, kama mkinipa kura zenu nikawa rais, mimi sitakubali Mtanzania yeyote apitie niliyopitia mimi. Mnanipata? Hayo niliyoyapitia mie na mlioyapitia nyie yawe ya mwisho, sawa sawa, yawe ya mwisho. Tuwe na serikali itakayolinda watu badala ya kuwinda watu kama wanyamapori, na tuwe na rais ambaye tukipata shida yoyote ile Shida yoyote ile, awe wa kwanza kutupa pole, awe wa kwanza kutufariji. Kazi ya kwanza ya rais ni kufariji wenye shida, sio kuwasimanga, sio kupokea rambirambi zao kuzila. Kwa hiyo ndugu zangu wa Biharamulo, ndugu zangu wa Biharamulo, hii kura hii ya mwaka huu sio kura ya Tundu Lissu tu, ni kura yenu vile vile, ni kura ya maisha yenu, ni kura ya watoto wenu, ni kura ya wajukuu wenu, ni kura ya kila mmoja wetu, kwa sababu tumeumizwa kila mmoja wetu kivyake, sawa sawa. Tukapige kura ya kutukomboa, sawa sawa. Tarehe 28 mwezi wa 10 iwe tarehe mpya, iwe siku mpya ya ukombozi kwa wananchi, sawa, ili tuirekebishe nchi hii. Na Mungu anajua na nyewe mnajua kwamba kuna mambo mengi yanahitaji kurekebishwa nchi hii, mambo mengi yameharibika, yanahitaji kuwekwa sawa. La kwanza ni kuponya majeraha, kufuta machozi, ni kuhami vilio ya hii miaka mitano Magufuli. Sasa kazi hii ni ya kwenu, ni ya kwenu, si ya mtu mwingine. Na mimi na imani mtaifanya. Fahamu? Wanasema hivi, hata msipotuchagua tutatangazwa tu. Thubutu. Yaani tuwashinde hapa Biharamulo, afu wamtangaze MCCM. Thubutu. Huyo atakayetangaza mtu ambaye hajashinda kwa haki tutamgawana.